Idadi ya wanafunzi wanaoomba mikopo ya serikali na ufadhili wa masomo imeongezeka kwa asilimia 6 katika saa 24 tu kutoka 79,038 hadi 83,922.
The program cost for medicine, the most expensive, is 612,000. For the most vulnerable children in Band 1, the government then provides a scholarship of 70%. What the household will contribute in terms of fees for a medical program in a whole year would be 30,600.
Katibu anayesimamia elimu ya juu katika Wizara ya Elimu, Beatrice Inyangala, amesisitiza kuwa hakuna mwanafunzi aliyefanya mtihani wa KCSE mwaka 2023 na anayesubiri kuitwa katika chuo kikuu atanyimwa fursa ya kutuma maombi ya usaidizi wa kifedha.
We understand the urgency of this matter and assure all stakeholders that the government is working diligently to expedite the issuance of new identity cards.
Hata hivyo, Inyangala ameelezea wasiwasi wake juu ya masuala ya uadilifu.
Our children are declaring that we are earning between 5,000 to 30,000 shillings. No student is indicating that their parents even earn 100,000 shillings.
One of the items that we'll use is your NHIF. The more you get, the more maybe the more you pay in NHIF as a proxy variable that will tell us how much you get.
Ili kukabiliana na ongezeko la mahitaji na ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaostahiki wana muda wa kutosha wa kutuma maombi, tarehe ya mwisho ya kutuma maombi ya mikopo na ufadhili wa masomo kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu imeongezwa kwa siku 10, na hivyo mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 15 mwezi huu.
There is money for upkeep that will be provided for these students. For students in Band 1, the boom would be 60,000 a year. For students in Band 2, the boom would be 55,000. Those in Band 3, 50,000 a year. Band 4, 45,000 a year. And Band 5, 40,000 a year.
Wizara ya Elimu inalenga kuhakikisha kuwa wanafunzi 122,000 wanapata usaidizi wa kifedha. Ben Kirira, K24, Nairobi.